Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Naam, leo ni Jumapili ya Disemba 4 mwaka 2022, ni siku ya wananchi, siku ambayo leo wanakwenda kusherehekea unbeaten zao 49 walizozipata kwa takribani mwaka mmoja na nusu. Hakika ni rekodi ya kipekee ndani ya NBC Premier League. Wanastahili pongezi, na leo hii wanashuka dimbani kwa kabri wa Jela Jela Tanzania Prison, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Na Tanzania Prisons wameahidiwa kitita cha milioni 20 kutoka kwa wadhamini wao Silent Ocean Limited kama wataifunga klabu ya Yanga siku ya leo. Na kuelekea mchezo wa leo, Yanga itawakosa nyota wao kadhaa akiwemo beki wa kutumainiwa ndani ya kikosi hicho Dickson Job ambaye inaelezwa alipewa adhabu ya uongozi kutoka kikosini. Kwa hiyo ataukosa mchezo wa leo. Na vile vile Fiston Mayele pamoja na Jezi Moloko inaelezwa hawakufanya mazoezi na timu, kwa hiyo kuna hatihati ya kutotumika kwenye mchezo wa leo. Vile vile kuna urejeo wa nyota kadhaa kama Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Bernard Morrison ambaye alikuwa nyumbani kwao Ghana kutatua matatizo yake ya kifamilia. Na mchezo wa leo, kocha msaidizi wa klabu ya Yanga ambaye atasimama kama kocha mkuu kwa siku ya leo. Hii ni baada ya kocha wao mkuu Nasruddin Mohamed Nabi kupata adhabu ya kukosa mechi 3. Ameeleza kuwa leo watacheza kitofauti na kama walivyocheza dhidi ya Ihefu, ingawa anasema kutakuwa na mabadiliko kadhaa ndani ya kikosi chake, lakini anaamini watakuwa bora kupata matokeo mazuri mbele ya Tanzania Prisons. Vile vile siku ya hii leo pale katika dimba la Benjamin Mkapa kutakuwepo na msemaji wa Yanga aliyefungiwa hapa, namzungumzia Haji Sunday Manara. Amesema yeye atakuwepo pale Benjamin Mkapa kuishangilia timu yake hata kama wamemzuia. Yeye anasema liwalo na liwe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema, kama wenzangu waliofungiwa wote wanaruhusiwa kwenda uwanjani kuangalia mechi zao, mimi nimeua hadi mnikatalie? Nakuja leo kwa Mkapa kuangalia timu yangu. Iweje Katari wameniruhusu, hapa kwetu nikataliwe? Hadi wasemaji wenzangu mliowafungia wanakuja uwanjani. Why iwe mimi tu? Leo mje mniue, nakuja na tiketi nishakata. Tukutane VIPB kwa masela wangu. Je, wananchi watatoboa leo mbele ya Tanzania Prisons? Na je, Bugatti atakuwepo uwanjani Benjamin Mkapa au ni mkwara tu kaamua kuwatingisha TFF? Acha maoni yako na usisahau kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu kuendelea kutufanya kuwa bora wakati wote. Asante kwa kuichagua Fad Media.